Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hii ni kama unavyoendelea kuitazama hapo, video ya Mlimbwende Zuhura. Maisha ya ZUCHU kwenye mwezi huu mtukufu yamewafurahisha sana watu wengi. Vaa ya ZUCHU kwenye mwezi huu mtukufu yanaendelea kuwafurahisha sana watu. Wanadai ya kwamba afanye hivyo hata mwezi mtukufu utakapoisha, asituvalie zile nguo ambazo amekuwa akizivaa. Na kama unavyotazama video hiyo, ZUCHU ameonekana akiwa amejistiri kweli kweli. Mtoto wa kike ndio inapaswa uwe hivi. Vaa hii ya ZUCHU ndio inapaswa avae mtoto wa kike, sio tu nguo ambazo ZUCHU amekuwa akituvaa. Sasa mashabiki hawa wameendelea kumpongeza sana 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 sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kapendeza au ndo oya oya, akaweka emoji za kucheka. Mwe mnabaki hivi hivi hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha. Muwe mnabaki hivi hivi hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, mwendelee kuvaa nguo hizi hizi za kujistiri kweli kweli. Akaja akasema kwamba Ramadhani ikiisha anarudi vile vile tu kama kawaida yake. Hivi ni unafiki sasa. Yaani Waislamu bana, mnanichekeshaga kweli kweli. Yaani huu mwezi tunaona maajabu ya Musa. Mbona Ramadhani ikiisha wasiendelee tu kuvaa hivi? Watu wengi wanatamani sana kumwona Zuhura akiendelea kuvaa hivi. Kweli amependeza, mtoto amependeza. Huwezi ukaleta tamaa zako za kijinga kijinga kwa mtu ambaye amevaa hivi, amejistiri kweli kweli. Lakini yeye ndo anafanya iwe hapa Insta, akipotea tu hivi na mimi napotea. Jamani, Ramadhani tutaona mengi sana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaona mambo mengi kweli kweli. Naona hii dini ni ya kuchezea sasa. Mnavaa vichupi chupi vyenu, mkishafika sikukuu mnaendelea kuvivaa. Watu wamekuwa wakichezea hii dini. Baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, wanavaa nguo za kujistiri. Lakini ukiisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaendelea kuvaa vichupi chupi vyao. Lakini hatutaki dhambi, tumefunga, inabidi tu tuseme kapendeza. Lakini mashallah Olo binti Othmani. Lakini mashallah Queen, afadhali nimemuona katika emoji za makopa kopa. Lakini Zuu wa Ramadhani anaziwa kubwa inshallah. Lakini huyu akaja akasema kwamba hata mpe nini hawezi kubadilika huyo. Lakini acheni unafiki bwana, akapendeza ndo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo wape pendeza, endelea kupendeza hivi hivi siku zote. Watu wanatamani sana ZUCHU yeye angeendelea kuvaa hivi hivi mpaka huu mwezi uishe, maisha yote yeye aendelee kuvaa hivi, avae nguo za kujistiri, sio vinguo ambavyo huwa anavivaa, vinguo ambavyo havieleweki. Lakini huyu akaja akasema kwamba ZUCHU kapendeza kweli kweli, natamani sana aendelee kuvaa hivi, wambea wakose cha kumzungumzia. Nimeona hiyo jamani, amependeza, amependeza kweli. Huyu akaweka emoji za fire, siku hizi anaishi kwake, kajua kujistiri kweli kweli. ZUCHU siku hizi anaishi kwake, amejua kujistiri kweli kweli. Lakini ina maana kwa mwezi mmoja tu, akishamaliza anaanza kuvaa vile vinguo vyake. Atafanya hivi kwa mwezi mmoja tu, akishamaliza anaanza kuvaa vile vinguo vyake. Jamani, huruma kweli kweli. Watu wanatamani sana Zuhura avae hivi siku zote. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.